Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae tena pamoja nanyi nyote mahali pote ambako mnaendelea kuwa nasi. Naamini kwamba wako wengi ambao wanaendelea kutufuata muda huu kwa njia za mitandao kwenye chaneli yetu ya Matumaini TV. Muda huu tena ni muda mzuri ambao tunaendelea kuwakaribisha kuweza kuwa nasi katika tafakari la muda huu, na ndiyo maana naomba ujiunge tu nasi ili tumkaribie Bwana na tuweze kumsikiliza, kwa sababu Bwana ana tena maneno ya kuweza kunena pamoja nasi kwa muda huu. Karibu na Bwana. Tunakaribia tena karibu nawe Mungu wetu, kwa sababu umeongoza hatua zetu kwa wakati wote ambao umepita. Muda huu tena tunatamani tuweze kukaa miguuni pako, tuweze kukusikiliza, kwa sababu tunaamini kwamba wewe unayo maneno ya uzima, wewe unayo maneno inayofaa kwetu kwa muda huu. Kwa hivyo weka roho yetu tayari kuweza kukusikia unaponena pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Karibu tena kwenu wote mahali ambako mnapatikana. Muda ni huu tena ambao tunawakaribisha kuweza kumkaribia Bwana na kuweza kumsikiliza, kwa sababu anayo maneno ya uzima kwa ajili yenu nyote mahali pote ambako unapatikana na katika hali zote ambazo unaonekana ndani yake kwa muda huu. Tuwakumbushe tu ya kwamba siku hizi tunaendelea kutoa mashauri kuhusu nyakati za mwisho wa mwaka. Wakati ambako mwaka unapofikia mwisho wake, kuna mambo ya pekee ambayo ni lazima tuweze kuyakumbuka ili iweze kutusaidia kuweza kuishi na hekima ya Mungu katika sehemu hii ya mwisho wa mwaka. Na leo tunaifikia shauri la nne katikati ya mashauri ambazo tunaendelea kuzitazama katika kipindi hiki ya mwisho wa mwaka. Na ushauri ambao leo tunaenda kuutoa ni kwamba wakati ambako mwaka unapofikia mwisho wake, weka kumbukumbu za ukuu wa Mungu katika maisha yako. Wakati ambako mwaka unapofikia mwisho wake, weka kumbukumbu za ukuu wa Mungu katika maisha yako. Yako mengi tuliyoyapitia katika mwaka mzima, mengine yalikuwa yenye kutulemea, na hata kwa wakati mwingine tulipitia vipindi vya machozi, lakini hata hivi tunaweza tu kushuhudia mema nyingi ambayo tuliweza kuyapokea mikononi mwa Bwana. Na ndiyo maana Daudi anasema katika Zaburi ya 40 katika fungu lake la 5, anasema yafuatayo: Ee Bwana wangu, kazi za mishangao ulizozifanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwetu hakuna anayeweza kuyafananisha nawe. Kama ningependa kuzitangaza na kuzihubiri, ni nyingi sana kupita zinazoweza kuhubiriwa na hata kuhesabiwa. Hii ni Zaburi ya Daudi ambayo inapatikana katika Zaburi ya 40 katika fungu lake la 5, anaposema: Ee Bwana Mungu wangu, kazi za mishangao ulizofanya ni nyingi sana, na mafikiri yako kwetu hakuna anayeweza kufananishwa nawe. Kama ningependa kuzitangaza na kuzihubiri, ni nyingi sana kupita zinazoweza kuhesabiwa. Ukweli ambao Daudi aliweza kuupitia, hata sisi pia tumeupitia katika mwaka huu. Mema ya Bwana ni mengi sana kiasi kwamba ni vigumu kwetu kuweza kuyahesabu na hata kuweza kukariri mema yote ambayo Mungu ametutendea katika mwaka huu. Lakini ijapo hayo, hata kama mema ya Bwana ni mengi kiasi hiki, haturuhusiwi kusahau mema ambayo Mungu ametutendea katika mwaka. Hata kama mema ya Bwana inaweza kuwa kiasi gani, hata kama Kuyakariri, hata kama hatuwezi kuyahesabu, lakini haturuhusiwi kusahau mema ambayo Bwana alitutendea. Katika Zaburi ya Daudi ya 103 katika fungu lake la pili, Daudi anasema, bariki Bwana e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote. Bariki Bwana e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote. Tunahitajika kuweza kukumbuka baraka ambazo Mungu ametutendea katika mwaka mzima. Wakati ambako tunafikia mwisho wa mwaka, tujifunze kuweka kumbukumbu. Miongoni mwa vitu ambavyo tutaweza kuingia navyo katika mwaka mpya ni kumbukumbu ya makuu ya Bwana katika mwaka huu, kumbukumbu ya vile ambavyo Mungu ametutendea katika mwaka huu. Mara tukiingia katika mwaka mpya, tuingie na kumbukumbu zile, kwa sababu kumbukumbu za Bwana tunapoingia nazo katika mwaka mpya zinaendelea kutupatia nguvu ya kuendelea mbele katika mwaka ambao umekuwa mbele yetu. Zipo njia nyingi ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kuweka kumbukumbu ya makuu ya Mungu katika maisha yako, na utakapokaa na kutulia, naamini tu ya kwamba Mungu atakuonesha njia iliyo sahihi kwako binafsi ya kuweza kujiwekea kumbukumbu za ukuu wa Mungu katika maisha yako, ili kila mara uwe ukikumbuka ya kwamba Mungu alikutendea makuu katika mwaka huu. Katika Biblia kuna mifano nyingi ambayo tunaipata ya namna watu wa zamani walivyojifunza kuweka kumbukumbu ya ukuu ya Mungu katika maisha yao. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 14, tunaenda kupata hapo habari ya wana wa Israeli wakati ambako walipovuka Bahari Nyekundu. Mungu amewaokoa mikononi mwa Farao katika hali ya kimiujiza, akawaongoza mpaka kwenye Bahari Nyekundu. Na walipofika hapo kwenye Bahari Nyekundu, Mungu akamwamuru Musa, tumia fimbo ulio nayo, nyosha juu ya bahari, nayo itaweza kutoa njia. Wakati ambako Musa aliponyosha fimbo lake kwenye bahari, bahari ikafunguka na wana wa Israeli wakavuka Bahari Nyekundu, wakavuka wakakanyanga mchanga ya Bahari Nyekundu, tukio ambalo tangu kuumbwa kwa ulimwengu lilikuwa bado halijasikika wala kutendeka. Mungu akalifanya pamoja na taifa lake. Na hapo wana wa Israeli walipokuwa ndani kabisa, maji yamebaki kwa upande huu na upande mwingine, wamebaki katikati ya maji, wakajiuliza, tufanye nini ili tuweze kupata kumbukumbu ya tukio hili? Tutawaeleza watoto wetu nini watakaotuliza habari ya vile ambavyo Mungu alivitenda tulipovuka Bahari Nyekundu? Wana wa Israeli wakasema, tutaokota mawe katika bahari. Wana wa Israeli wakaogota mawe wakayaweka katika mifuko yao, wakasema, mawe hii ambayo tumeyaogota katika Bahari Nyekundu, tutakapovuka itakuwa kumbukumbu ya kwamba tulivuka Bahari Nyekundu tukakanyanga kwa miguu yetu wenyewe. Mawe haya yatakuwa kumbukumbu. Wana wa Israeli wakachukua mawe za kumbukumbu katika Bahari Nyekundu mara walipovuka. Safari ambayo tumeyavuka katika mwaka huu ni safari ndefu sana, ambayo inaweza kufananishwa na safari hiyo ambayo wana wa Israeli waliweza kuvuka. Kuna vikwazo vingi sana ambavyo vingeweza kutuzuru katika mwaka huu. Shetani alileta vitu vingi vyenye kutisha, lakini Mungu akazuia mengineyo mpaka tufikie muda huu. Na wakati ambako mwaka unapomalizika, karibuni unaenda kuvuka, tafuta kumbukumbu ambazo utaweza kuvuka nazo katika mwaka mpya, kama vile wana wa Israeli walivyochukua mawe za kumbukumbu wakaziweka katika mifuko yao, na wakasema, mawe haya yatatukumbusha ukuu wa Mungu, namna tulivyovuka Bahari Nyekundu, miguu yetu ikakanyanga kabisa, tukavuka kimiujiza toka Misri na kuvukia Kanaani. Mawe za kumbukumbu zilitumiwa na wana wa Israeli, na wewe pia unaweza kutumia kumbukumbu ya pekee. Wala sitakueleza ni kumbukumbu gani ambayo unaweza kuichukua ili iweze kuwa kumbukumbu nzuri utakayotoka nayo katika mwaka huu na kuingia nayo katika mwaka mpya. Lakini katika uhusiano wako pamoja na Mungu, naamini tu ya kwamba Mungu atakuonesha ni jambo gani ambalo unaweza kulifanya ili liweze kuwa kumbukumbu kwako. Wana wa Israeli wakaendesha safari yao. Mara tu walipokuwa wamevuka Bahari Nyekundu, wakaingia katika jangwa. Katika jangwa hakuna maji, katika jangwa hakuna shamba la mtu, hakuna chochote. Mungu akawanywesha maji kimiujiza. Mungu akawalinda, walikuwa tu na vazi moja tu, viatu moja tu. Mungu akawalinda kimiujiza, akawavika utukufu wake kiasi kwamba hata vazi hiyo ambayo kila mmoja aliweza kutoka nalo katika nchi ya Misri halikuweza kuchakaa, lilibaki hivyo hivyo. Hata viatu vyao havikuweza kumalizika, kwa sababu Mungu alifanya makuu pamoja nao.
Aliwalisha kiu yao. Lakini tena zaidi ya hayo, Mungu akawalisha vyakula vya mbinguni, mana. Mungu alikuwa akituma mana kila wakati, ikashuka kwa wana wa Israeli, na mana hayo walikuwa wakiogota wakatumia mana. Lakini unaposoma katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 katika fungu la 32 mpaka 36, Mungu akamwagiza Aroni, Mungu akaagiza Musa, akawaambia wana wa Israeli, chukueni sehemu ya mana ambayo munaitumia katika jangwa, sehemu hii ya mana mukaiweka katika sanduku la agano. Kwa nini Mungu akaambia wana wa Israeli wachukue sehemu ya mana waliotumia katika jangwa na kuiweka katika sanduku la agano? Mungu akawaambia, mutakapotoa habari kwa watoto wenu na kushuhudia mema ambayo Mungu aliwatendea katika jangwa, mutawaonesha mana ili iweze kuwa kumbukumbu ya kile ambacho Mungu alikitenda kwenu katika jangwa. Mungu akawaagiza wana wa Israeli wakachukue mana ya kumbukumbu. Mana ya kumbukumbu ikawekwa katika sanduku la agano. Kumbuka tu ya kwamba katika sanduku la agano kulikuwa mawe mbili za mawe ambazo juu yake kulikuwa kunaandikwa amri 10 za Mungu. Na Mungu akaambia wana wa Israeli, chukueni mbao mbili za mawe mkaziweke katika sanduku la agano, kwa sababu Mungu alitamani amri 10 zake ziweze kuwa kumbukumbu katika vizazi vyote. Lakini zaidi ya hayo, Mungu akawaambia tena wana wa Israeli, chukueni mana mkayaweke katika sanduku la agano, ili mtakapoingia katika nchi ya ahadi, mana hayo yatakuwa mana ya kumbukumbu. Maana hayo yatawakumbusha ya kwamba Mungu aliwalisha katika jangwa mana. Natamani kukuambia kwamba yako mengi ambayo Mungu amekutendea katika mwaka huu. Namna Mungu alivyowanywesha wana wa Israeli katika jangwa, vivyo hivyo Mungu alitunyesha. Namna Mungu alivyowalisha wana wa Israeli katika jangwa, Mungu amekulisha pia. Namna Mungu alivyotumia ulinzi wake kwa wana wa Israeli katika jangwa, Mungu ametulinda pia, na tumesafiri kabisa, na karibuni tunafikia mwisho wa mwaka. Lakini kuna jambo moja, tafuta kuweka kumbukumbu ya ukuu wa Mungu. Namna wana wa Israeli walivyoingia katika nchi ya ahadi, wanapokuwa na mawe za kumbukumbu, wanapokuwa na mana ya kumbukumbu ya ukuu wa Mungu, unahitajika pia kuandaa kumbukumbu yako utakayoingia nayo katika mwaka mpya. Utaingia na kumbukumbu itakayokuonesha kwamba Mungu alikuwa mwema kwangu katika mwaka huu, Mungu aliniongoza katika mwaka huu, na kumbukumbu hizi unahitajika kuwa nazo. Lakini hayakukomea hapo. Wana wa Israeli walipokuwa wametumia mana katika jangwa, wakafika karibu na mwisho kabisa, na wanahitajika kuingia sasa katika nchi ya ahadi. Lakini hapo kulikuweko mto Yordani ambao ulikuwa pia kizuizi kingine kabisa. Lakini Mungu akamwambia pia Yoshua, utaweza kuwavukisha wana wa Israeli katika mto Yordani. Mungu akafanya ishara pamoja na mtumishi wake Yoshua, akawavukisha wana wa Israeli huo mto Yordani. Mto Yordani pia ukaweza kukauka na njia ukaonekana katikati, na wana wa Israeli wakakanyanga tena mto Yordani. Unaposoma katika kitabu cha Yoshua sura yake ni ya 4 katika fungu lake la 18 na 24, wakati ambako wana wa Israeli walipokuwa wamevuka pia mto Yordani, wakachukua mawe 12, na walipovuka wakaenda kuyaweka pamoja. Na unaposoma katika fungu lile la 21 katika kitabu kile cha Yoshua sura yake ya 4, utaenda kuona namna gani Mungu alivyoagiza wana wa Israeli wachukue mawe katika mto Yordani, ambayo ingeweza kuwa mawe ya kumbukumbu ya makuu ambayo Mungu aliweza kuwatendea. Na katika fungu la 21 nasoma mambo ambayo Yoshua aliweza kuambia wana wa Israeli kuhusu habari ya mawe ambayo waliweza kuyatoa katika mto Yordani. Anasema, akamwambia wana wa Israeli akasema, wakati wana wenu watakapowauliza baba zao wakati wa nyuma wakisema, maana ya mawe haya ni nini? Halafu mtajulisha wana wenu mkisema, Israeli walivuka Yordani huu juu ya nchi kavu, kwa sababu Bwana Mungu wenu alikausha maji ya Yordani mbele yenu kufika wakati mulipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyofanya kwa Bahari Nyekundu ambayo ilikausha mbele yetu kufika wakati ule tulipokwisha kuvuka. Neno la Bwana. Yoshua anawaambia wana wa Israeli ya kwamba twaeni mawe 12 toka mto Yordani na muyakusanye na kuyaweka pamoja, na wakati ambako wana wenu watawauliza maana ya mawe haya ni nini, mutawaambia hii ni kumbukumbu ya ukuu wa Mungu. Mungu alitutendea maajabu, tukavuka mto Yordani ukakauka na tukavuka kabisa, na ndiyo maana mawe haya yamewekwa hapa kuwa kumbukumbu ya ukuu wa Mungu. Mungu alitamani watu wake waweze kuwa na kumbukumbu za makuu yake. Mungu anatamani watu wake wasisahau makuu ambayo anaendelea kuyatenda katika maisha yao. Na ndiyo maana Daudi alisema, bariki Bwana e nafsi yangu, wala usisahau baraka zake zote. Hata wewe pia ungeweza kuambia nafsi yako, e nafsi yangu, usisahau makuu ya Bwana katika mwaka huu. Hata kama kulipitia vitu vingi ambavyo huenda vilikulemea, lakini unahitajika kuambia nafsi yako isisahau makuu ambayo Mungu aliyatenda. Na ndiyo maana kwa wakati huu, kama wana wa Israeli walivyofanya, wakachukua mawe za kumbukumbu, wakachukua mana ya kumbukumbu, wakafanya pia mlima wa mawe za kumbukumbu ili waweze kuwa wakikumbuka makuu ya Bwana. Na wewe pia unaweza kufanya mpango wakati ambako unaendelea kuvuka bahari ndefu hii ambayo mwaka ulikuwa mrefu kabisa, lakini kwa neema yake tu karibuni utaweza kuvuka. Anja kuandaa mawe za kumbukumbu, anja kuandaa kumbukumbu ambao zitaendelea kukukumbusha ukuu wa Bwana mara tu utakapokuwa umeingia katika mwaka mpya. Na ndilo shauri ambalo siku ya leo tulitamani tena tuweze kuchangia pamoja nawe. Wakati ambako mwaka unapoenda kumalizika, endelea kuweka kumbukumbu za ukuu wa Mungu katika maisha yako, wala usisahau makuu ambayo Mungu alikutendea. Na kualika tena tujiunge nawe katika kipindi cha maombi muda huu, mahali ambako unapatikana, ili Mungu aendelee kukukumbusha ni kumbukumbu gani ambayo utaweza kuichukua utakaoingia nayo katika mwaka unaokuja. Karibu kwa maombi. Tunakukaribia Baba yetu kwa wakati huu wa sala, ili wote waliochoka waweze kupata tena faraja, waweze kupata tena tulivu karibu nawe. Wakati huu tunatamani Bwana uweze kunena pamoja nasi, namna ulivyonena na wana wa Israeli, ukawaonesha ya kwamba ni bora waweze kuweka mana ya kumbukumbu itakayowakumbusha watakapoingia katika nchi ya ahadi ukuu wako. Tunaomba nasi Bwana unene nasi, ukamwoneshe kila mmoja wetu jambo ambalo anaweza kulifanya litakalobaki kumbukumbu mara tunapoingia katika mwaka mpya, tusiweze kusahau makuu na maajabu yako. Namna ulivyoagiza Yoshua kwamba anene na wana wa Israeli kwamba wachukue mawe 12 katika mto Yordani na kuweza kuyaweka pamoja, ili watakapoulizwa habari ya mawe hayo waweze kusema kwamba ni kumbukumbu ya makuu yako uliotenda wakati walipovuka mto Yordani. Bwana, tunakuomba ukatufungue masikio ya rohoni, ukafungue moyo wetu, ili kila mmoja katika kipindi hiki ya mwisho wa mwaka aweze kukusikiliza unaponena naye na kumwonyesha ni kumbukumbu gani ambayo ataweza kuyaweka ili atakapoingia katika mwaka mpya asiweze kusahau makuu na maajabu ambayo yako mengi, hatuwezi kuyazungumza, hatuwezi kuyahubiri, hata tukianza kuyaeleza yanapita hesabu ambazo tunaweza kuyafikiria. Bwana, tupatie nafasi nzuri katika sehemu hii ambayo watu wengi watakumbwa na vitu vya ulimwengu, lakini tupatie nafasi yaweza kukaa, kutulia na kuanza kutafuta kuweka kumbukumbu ya ukuu wako, kwa sababu hayo yatatupatia nguvu katika mwaka mpya ambao unakuwa mbele yetu. Wote waliochoka na kulemea katika mwaka huu, endelea kuwatuliza. Wote waliopoteza mwelekeo wa kiroho, Bwana tunawaombea, endelea kurudisha uhusiano wao pamoja nawe katika kipindi hiki ya mwisho wa mwaka. Wote waliokutafuta katika mwaka mzima, Bwana tunakuomba ukutane nao kwa nafasi hii Ya mwisho wa mwaka na kuwashika mkono ili waweze tena kuvutwa na upendo wako. Tunaomba neema yako inayotosha iliyotuongoza katika mwaka mzima itufikishe mwisho wa mwaka huu na kutukuvukisha tunapochukua mawe nyingi za kumbukumbu, tunapochukua kumbukumbu za ajabu tutakazozitangaza katika mwaka ambao unaingia hapa karibuni. Uweze kuwa pamoja nasi na kututendea mema kama vile unavyoyatenda kwetu kila siku. Tunakuomba katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.